Ni matumaini yangu umzima wa afya. Leo tunaenda kuzungumzia njia rahisi ya kuwaondoa kuku watamiaji wabaya na kuwaongezea mayai watotoaji wazuri. Karibu. Kabla sijaendelea na somo la leo, naomba nikutaarifu tumeanza kampeni itakayowasaidia watazamaji wetu kupata vipindi kwa wakati. Kama umekwisha kusubscribe, basi umebakiza kitu kimoja tu, kubonyeza kengele. Jinsi ya kufanya: bonyeza kengele inayoonekana mbele ya neno subscribe, kisha uchague neno all. Na kama hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno linaloonekana hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele, ibonyeze na uchague neno all. Ni hivyo tu, asante. Sasa nakupa sekunde chache ili ufanye zoezi hilo. Siku zote utakapowawekea mayai kuku wako ili waweze kutotoa vifaranga wengi kwa muda mfupi, kuna wakati utakutana na changamoto ya baadhi ya kuku kuwa wazembe katika kulalia au kutokuwa na uwezo mzuri wa kulalia, au wakati mwingine huwa ni wazembe, hawajali vifaranga. Ukikutana na kuku aina hii, ujue wanaenda kuwa kikwazo katika mafanikio yako ya kupata vifaranga wengi kwa muda mfupi. Mfano halisia ni hawa kuku unaowaona hapa walioko upande wako wa kushoto. Kila mmoja ana tabia zake. Huyu tuliyemwekea wavu sio mlaliaji mzuri, kwani huwa anaacha mayai nje wakati wa kulalia, na kwa kitendo hiki anatupa wakati mgumu sana kuwa tunamfuatilia na kumsogezea mayai mara kwa mara ili ayape joto yasiharibike. Na huyu anayefuata, huyu ni mzembe, hajali watoto, na wakati mwingine anapokuwa analalia ni vyepesi sana kukanyaga kifaranga na kukiua. Kwa hiyo hajali watoto wala mayai. Sasa basi, jinsi ya kuondoa hawa ni kusubiri kipindi wameanza kutotoa na kuhamisha yale mayai yote yenye vifaranga walio hai na kumwachia mayai ambaye hayatatotolewa, na maanisha mayai viza. Kama unavyoona hapa, tumetoa mayai yote yenye vifaranga hai ndani yake na kumwekea huyu ambaye yuko mwisho. Na akitotoa, tutatoa maganda ya mayai na kumwekea mayai mengine kutoka kwa kuku wengine. Pia hawa kuku walioko upande wa kulia kwako ni miongoni mwa kuku waliokuwa wanalalia pamoja na hawa wawili. Kwa sababu ni walaliaji wazuri, tumewanyang'anya vifaranga na kuwaibia mmoja mmoja na kuuhamishia kwa yule kuku walioko ndani ya wavu, na wao tukawawekea mayai mengine ili waendelee na zoezi la kuatamia. Pia hawa wawili wa mwanzo aliyoko ndani ya wavu tumemfungia ili akimaliza kutotoa tumnyang'anye vifaranga, kisha tukawalee sisi wenyewe. Na baada ya hapo tutamhamisha na huyu mwenzake, wote tutawatoa eneo hili, kwani hatutaki waendelee kulalia, kwa maana wanatuharibia mayai na kuturudisha nyuma katika malengo yetu. Na kuanzia leo hawa kuku tumeshawakalili, watakuwa ni watagaji tu, hatutowapa mayai tena. Hivyo na kwako ni vyema kukalili kuku